Alhamdulillahi alladhi amara bitawadhu'i wa khafdhi aljanahi likulli mu'minin raki'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ja'ala at-tawadhu'a min al-khisal al-jawami'i, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu kulli mu'minin mutawadhi'in, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi a'immati al-akhlaqi wal-lawami'i. Amma ba'd, fausikum wa nafsi bitaqwa al-malik al-quddus, fataqwahu khayru sabilin ila 'izzati an-nufus wa ajmalu kisa'in wa labus, fa inna khayra al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fi an-nar. Ikhwata al-iman, tuko katika tarehe 13 wa mwezi 11 mwaka 1444 Hijrian, sawia na tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023 Miladia, tukiwa katika silsila ya khutabi zetu kwenye mambo 25. Mambo 25 haya, mambo kuondosha mambo, mambo kuleta mambo, mambo kukuza mambo, mambo kutweza mambo. Kwenye 25, khutba iliyopita Ijumaa tulizungumza matano yenye kuinua matano, mambo matano yenye kuinua matano. Khutba yetu ya leo ni khutba iliyopita ilikuwa ni matano yajulikanao kwa matano, mambo matano hujulikana kwa matano. Leo matano yainua matano. Kwa hivyo tutakuwa tuna mambo 10, tutaangalia na yatakayobaki. Hotuba yetu ya leo matano, mambo matano yainua mambo matano. Kwenye haya matano yanayoinua mambo matano, mawili kwenye matano huondosha mambo yakainua, na matatu huinua mambo. Yote huinua, lakini haya mawili huondoa. Moja huondosha jambo, likisha kuondoshwa likakuza, na lengine hivyo hivyo. Sikiliza vizuri sana. La kwanza linaloinua mambo, atawadhu'u yarfa'ul ulama, unyenyekevu huinua wanavyoni. Angalia, unyenyekevu huinua wanavyoni. Kuthibitisha hilo, jambo hili limeinua jambo. Fudhail ibn Iyad asema, inna Allaha yuhibbu al-alima al-mutawadhi'a, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mwanachuoni mnyenyekevu. Wayabghadhu al-alima al-jabbara, na anantukia mwanachuoni mjeuri, jabari. Kisha akafunga kwa kipande cha huo huo unyenyekevu, akasema man tawadhaa lillahi warathahu alhikmata, yoyote mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu atamrithisha hekima. Hata mwanachuoni akiwa mnyenyekevu kwa ajili ya Mungu, Mungu atamrithisha hikma. Kurithishwa hikma huwa umepewa jambo gani? Hicho hekima ni kila kitu kukiweka pahala pake. Alhikmatu wad'u al-ashya fi alyaqi mawadhihi, hekima ni kuweka kitu katika pahala pake husika, kila kitu ukakiweka pahala pake. Angalia Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Hakim. Kwa nini Mwenyezi Mungu kuitwa Al-Hakim? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu amekiweka pahala pake, kwa kiasi ambacho ukikitoa kitu kilichowekwa Mungu pahala pake ukakiweka pahala utakapo wewe, kwa madai yoyote ya uhodari ulionao, ushaharibu mambo. Kwa hivyo dini waweza kuiharibu ukikitoa kitu kilipo alipokiweka Mungu, ukakiweka utakapo wewe kwa uhodari wa aina yote. Man tawadhaa lillahi warathahu alhikma, mwenye kuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Mungu, Mungu humrithisha hekima, akawa hodari ya kila kitu kukiweka pahala pake, lazima atakuwa huyu. Tayib. Kisha Fudhail ibn Iyadh akasema, man raa li nafsihi qimatan, sikia vizuri, yoyote mwenye kujionia cheo kwa nafsi yake, akajipa cheo kwa nafsi yake, akajikuza na kujikwaza kimwenyewe, falaisa lahu fi tawadhu'i nasibun, huyo hana fungu la unyenyekevu. Ikiwa hana fungu la unyenyekevu, hana sehemu ya hekima. Ikiwa hana sehemu ya hekima, hatakuwa hodari wa kila kitu kikiweka pahala pake. Sikia vizuri mpangilio. Thumma suila al-Fudhailu ani tawadhu'i, kisha Fudhaili akaulizwa kuhusu unyenyekevu, akasema unyenyekevu takhdha'u lilhaqi, ni wewe kunyenyekea kwa ajili ya haki. Jambo ikiwa ni la haki, wewe uwe mnyenyekevu kwa hilo jambo. Tena unyenyekevu wako kwa haki iwe ni haki hata ikiwa yatoka kwa rajulun baghidhun indaka, mtu ambaye ni mtukivu kwako. Vitabu vya Kiislamu na maandiko ya Kiislamu ndivyo wanavyosema hivyo, yani kuwa mnyenyekevu katika haki hata kama haki yatoka kwa mtu ambaye ni mtukivu kwako, na ipinge haki ipinge batili hata kama ile batili yatoka kwa mtu wako. Batili yatoka kwa mtu wako, ipinge ni batili. Haki yatoka kwa alombali ambaye ni mtukivu kwako, ikubali ambao ni haki. Huu ndio Uislamu, na haya ndiyo ya Uislamu ikiwa twataka ya Uislamu. Na ukifika kiwango hiki, huwa umekuwa mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu atakukuza. Tena ikiwa ni mwanachuoni atakukuza zaidi, na hukuwa asiyekuwa mwanachuoni kwa sababu ya unyenyekevu tu. Sikiliza vizuri ya mambo matano yanayokuza mambo matano. Kisha sema watanqaduhu, kisha na ile haki ukaiandama. Kuwa mnyenyekevu kwa ajili ya haki, kisha ile haki ukaiandama. Watakbaluhu mimman qalahu, na uikubali ile haki kwa yule aliyeisema. Haki yataka kukubaliwa kwa mtu aliyoisema haki, namna atakavyokuwa. Aqulu laka bikulli sarahatin wa razanatin, haki watakaoikubali kwa unyenyekevu na uiandame, hata kama yatoka kwa Ibilisi. Sasa ikiwa haki yatoka kwa Ibilisi, kwa shetani, wataka uiandame ni haki, hukumuandama ni shetani, hukumuandama ni Ibilisi, umeiandama ile haki ilipo. Na hili ni jambo kubalika kwa kisa sahihi kilichotokea na akakipasisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia mpokezi wa hadithi nyingi kutoka kwake ya kwamba amekwambia ya ukweli, tena akatumia swadakaka, amekwambia ya ukweli, kwa maana aliyoyasema ni maneno ya ukweli. Wa huwa kadhubun, tena akatumia hata kusema wa huwa kadhibun, wa huwa kadhubun, naye ni mrongo sana, manake kadhubun hata hushinda kadhibun. Lakini alimwambiaje? Swadaqaka. Mtume hakumwambia Aba Huraira Amekwambia uongo. Kwa hivyo aseme amekwambia uongo hata kama hili ni kweli? Hapana. Huyo ni ar-rasul almausufu bisadiqi almasduq, mtume alosifiwa kuwa mkweli mwenye kusadikiwa, alopewa asdaqa hadithan, alopewa kitabu ambacho ni cha ukweli cha kutoka kwa Mungu ambaye ni mkweli. Kwa hivyo wewe na mimi ni wa kuikubali haki ikitoka kwa yoyote na kuikataa batili ikitoka kwa yoyote. Ikatae batili hata kama yatoka kwa babako. Kataa batili hata kama batili imeshikwa na mamako. Si lugha mzito. Kataa batili hata kama imetoka kwenye ukoa wako, kwenye familia yako, kwenye ndosti wako, kwenye best friend wako, kwa sababu lengo ni haki. Na ikubali haki hata kama imetoka kwa nchesi wako. Ikubali haki hata kama imetoka kwa muovu wako. Ikubali haki hata kama imetoka kwa shetani. Imethubutu ni haki, ni haki. Huu ndio unyenyekevu, na Mungu atakukuza ukisimama hivyo. Iweke kwenye mizani wewe na niweke kwenye mizani mimi. Tuko kwenye mustawa huo. Wallahu walmuwaffiq walhadi ila sawa'i sabil. Ulama wetu wasema, laysa almutawadhi'u alladhi, si mnyenyekevu yule ambaye idha tawadhaa, afanyapo unyenyekevu, raa annahu fawqa ma sanaa, hujiona kwamba uko juu ya kile alichokifanya. Yeye amenyenyekea, lakini akajiona uko juu kushinda kile alichokifanya. Aambiwa huyo si mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni nani? Intabih. Walakin almutawadhi'a, lakini mnyenyekevu, alladhi idha tawadhaa, ni yule anapofanya unyenyekevu, raa annahu duna ma sanaa, hujiona yeye uko chini ya yale aliyofanya. Yani unyenyekevu, hata kama umefanya majambo ya majabali, wajiona hujafanya lolote, huo ni mnyenyekevu. Lakini si mnyenyekevu ambaye huona uko juu ya analofanya na kila analolifanya, huyo si mnyenyekevu. Ni maandiko, msitoke mkesema na leo amelengwa fulani, okay? Na mkitoka safi pia, lakini tusiharibu maneno. Mnyenyekevu ni yule ambaye hata akifanya mambo majabali hujiona uko chini kwa yale anayoyafanya. Huyo atakuwa ni mtu wa hekima, huyo atakuwa ni mtu wa haki, na huyo Mungu atamkuza. Mungu atamkuza. Safi hapo jama. Hebu twende tukaone maandiko. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithun sahihun rawahu Muslim fi sahihihi asema hivi: wama tawadhaa ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, hakunyenyekea mtu kunyenyekea kwa ajili ya Mungu isipokuwa Mungu anamuinua. Na siku zote taka kuinuliwa na Mungu kwa unyenyekevu wako. Usitake kuinuliwa na watu. Watu wakikuinua watakuinua kwa kukusifu. Ukiifurisha kwa kusifiwa kwa uchendayo, hao wenye kukusifu watakuwa tankono ndiani. Taka kupandishwa na Mungu kwa ulifanyalo ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakukuza. Intabi, nielewe vizuri sana. Hadithun sahihun rawahu Muslimun fi sahihi. Ndipo mshairi akasema hivi, hili ni la kwanza tu linaloinua jambo, jambo linaloinua jambo. Yaqulu shairu tawadha takun kan najmi laha linadhirin ala safahati almai wa huwa rafi'u wala takun kaddukhani yarfa'u nafsahu ila tabaqati aljawi wa huwa wadhi'u. Tawadha, nyenyekea. Takun kan najmi, utakuwa kama mfano wa nyota. Laha linadhirin, ilodhihiri kwa mwenye kuitazama. Ala safahati almai wa huwa rafi'un, ilodhihiri nyota kwa mwenye kuitazama katika tandiko la maji, na nyota iko juu. Angalia maji, kidimbwi cha maji, nyota iko juu, wewe itazama ikiwa iko hapo. Lakini angalia, sema wala takun kaddukhani, Usiwekana moshi. Yarfa'u nafsahu, hujikuza wenyewe, hujipeleka wenyewe. Ila tabaqati aljawi, kwenye tabaka za anga. Wa huwa wadhi'u, na moshi ni mtwevu. Au wasemaje hapo? Moshi wasemaje? Ukiwasha takataka hapo utauona wajipandisha, na moshi ni dhaifu sana. Lakini kuwa nyota usiwe moshi, kwa sababu moshi hujipeleka wenyewe nao ni dhaifu, lakini nyota iko juu yenyewe kwa kurafuishwa na Mungu na hutazamwa katika tandiko la maji. Safi? Unyenyekevu unaonkuza mwanachuoni, unyenyekevu hunkuza hata mtu mjinga. Intabi, mimi naomba Mungu atupe fahamu sote, munielewe hivi vizuri ninavyozungumza, na mukitoka akipenda Mwenyezi Mungu mutoke kwa vile nilivyozungumza na vile mulivyoelewa. Unyenyekevu humuinua hata mpumbavu. Sasa mpumbavu akiwa nyenyekevu, kuna mambo huja yakafichika, usionekane ule upumbavu wake. Mwanachuoni atainuliwa kinamna gani? Hebu twende. Kam jahilin mutawadhi'in satara tawadhu'u juhlahu. Ni mara ngapi mjinga nyenyekevu, unyenyekevu husitiri ujinga wake. Wa mubarrizin fi ilmihi hadama takabburu fadlahu, na mwenye kubarizi kujitokeza kwa elimu yake, ujauri ukavunda fadhila zake. Fada'i takabbura ma hayita, hata ujauri kwa muda unaokuwa hai. Wewe uko hai, hata ujauri. Wala tusahib ahlahu, usirafikane na watu wajauri. Innal takabbura lilfata, ujauri kwa kijana, ujauri kiburi kwa kijana, aibun yuqabbihu fi'lahu, ni aibu huchefua matendo yake. Usiwe na kiburi. Angalia hapo, ni mjinga lakini unyenyekevu ukasitiri ujinga wake. Je, mwanachuoni? Ndipo pale Mwenyezi Mungu akankuza mwanachuoni. Tuko kwenye hilo jambo moja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa mfumo wa kumuamrisha Mtume Muhammad kwa kumwambia hivi, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Usiondoke, tuko kwenye hayo matano. Tuko la kwanza, unyenyekevu hukuza mwanachuoni. Angalia Mwenyezi Mungu aliposema, je, walingana wajuzi na wasiokuwa wajuzi? Walingana wajuao na wasiojua? Ulama wetu wasema hadha alistifhamu bimaana nafi. Istifhamu hii question mark iliyokuja hal, istifhamu hii inaleta maana ya kukataa. Kwa hivyo itakuwa maana ya aya ni nini? Itakuwa maana ya aya la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa wenye kujua na wasiojua. Wajuzi hawawi sawa na wasiojua. Angalia imekuja alistifhamu bimaana nafi. Kwa nini hawawi sawa wajuzi na wasiojua? Sikia mufassiruna wanavyosema, hunaka shahadatun min Allah wa hunaka shahadatun min Allah wa ya laha min shahada. Pana ushuhuda utokao kwa Mungu na ushuhuda utokao kwa Mungu. Kwa maana gani? Kwa maana ushuhuda utokao kwa Mungu hauwi sawa na ushuhuda utokao kwa mwingine yoyote. Ni upi ushuhuda wa Mungu uloletwa kwa mfumo huu? Shahadatun min Allahi wa ya laha min shahada anna alulamaa hum ahlul khashya, kwamba wanavyoni ndio watu wenye hofu na unyenyekevu. Sasa ile hofu na unyenyekevu wa wanavyoni ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapandisha kwenye mambo matano yanayopandisha mambo matano. Atawadhu, wakawa na unyenyekevu kwa hofu wanaomuogopa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakuza daraja. Mwenyezi Mungu kasema katika 28 Fatir, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si jambo lingine, hakika si jambo lingine. Sisi mashekhe wetu walitutafsiria hivyo.
Inna inapofungamana na ma, hata vile wanavyozungumza ni sawa wanaozungumza watu wa nahwu. Wengine wanasema hii ni kafatan wa makfufa, wengine wanasema inna ikiingiliwa na ma basi huwa inna hii ma ni kafatan anil amal, haifanyi kazi tena. Sasa mashekhe wetu wale wetu wa kizamani ambao sisi pengine usema wakusoma sana eti kutushinda sasa, kutushinda sisi, lakini sisi tusomeo leo ucha Mungu hamna, hushindwa na wale ambao sisi husema hawakusoma lakini walikuwa na ucha Mungu wao, wakitutafsiria hakika si jambo lingine. Mafhumu kwamba hakika si jambo lingine, si jambo lingine lolote. Wanyenyekevu na wachaji Mungu ni ulama. Hapa unaweza kusema wewe usema aya inasema wanyenyekevu ni ulama, mbona ulama hufanya haya wanaofanya? Kusudio la aya, angalia vitabu vinavyotutafsiria aya za Qur'ani, ni kwa kuwa mjuzi ni mjuzi, alijua hili lisila sawa na alijua hili la sawa, aijua hii ni haki, aijua hii ni batili, ajua hivi mfanyavyo ni sawa ama si sawa. Sasa huwa na tanabuhi hap, hili nalijua si sawa, analiepuka. Ndipo hapa akaabiriwa kwamba kuwa huwa ni mcha Mungu, kwa sababu lisilokuwa na ucha Mungu halikabili yeye kulichenda, huwa na tanabuhi kwa sababu ya elimu yake. Hadhi hiya maana alaya. Na ambaye anaona ni aksama fasartuhu falyatini bitafsirin akhar, au naye pengine hivi ninavyotafsiri sivyo, anilete tafsiri ambayo ni nyingine. Lakini naona hapa tanabuhi ya kuwa unyenyekevu na hofu alivyosifiwa nao mwanachuoni ni kwa kuwa mwanachuoni mpaka apichiwe na hafwa, zalla au khalal kibinadamu, alaysa kadhalik. Lakini ni mara nyingi huwa anatanabuhi hapa mimi nazini, atakunambia juu kama wazini. Hapa mimi naiba, atakunambia hapa mimi natukana, atakunambia sawa kutukana. Hapa mimi nasengenya, atakunambia kwamba kuache huku kusengenya si sawa, hajui. Ajua, aweza akafanya tu. Sasa Mungu aliposema inama yakhsha Allah, ana hofu kwa sababu picha ya mambo yote yako mbele ni kuivurumiza ama kujitenga nayo. Ndipo Mungu anavyoni akawapa daraja. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja sababu mbili pia katika Qur'ani zinazomuinua mtu. Dhakara Allahu tabaraka wa ta'ala asbaba raf'i al-insan fi al-Qur'an al-Karim kwa mambo mawili, al-iman wal-ilm. Intabih, al-imanu wal-ilm. Imani na elimu hunkuza mtu kiwango. Na tutafuta mambo kwenye mambo matano yanayokuza mambo matano. Rafu, kuinuka mwanadamu kwa mambo mawili, imani na elimu. Pana dalili hapo katika Qur'ani tukufu? Naam. 16 Suratul Mujadala, kama itakuwa nimeinasa vizuri namba ya hiyo aya. Shuf, yaqulu Allah Ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu al-iman amanu minkum walladhina utul ilma al-ilm darajat. Na nyuma kuna yarfa, anawainua Mwenyezi Mungu walio na imani, walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa elimu. Sababu mbili, al-imanu wal-ilm, darajat. Kwa hivyo la kwanza linaloinua katika mambo matano, at-tawadhu'u yarfa'u al-ulama, unyenyekevu huwainua wanavyuoni. Kuwa mnyenyekevu. Number 2, walmalu yarfa'u li'am, mali humuinua mtu laimu. Mtu laimu ni ashahihu. Ashahihu ni albakhilu, almahinu, daniu nafsi, zote ni sifa moja. Bakhili, Mtwevu. Daniun nafs ni mtu ambaye nafsi yake ya chini, mali humuinua. Alaysa kadhalik? Angalia, aweza akawa na mali mtu ambaye ni mpumbavu wa mwisho, lakini Mungu akamruzuku mali akainuka. Aweza akawa na mali mtu ambaye la yaarifu nutqa, hajui kuzungumza, na ni maandiko haya, hajui kuzungumza, venye kunena hunena. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala fahuwa lisanu liman arada fasahatan wa huwa silahu liman arada qitala. Mali kwa nyanda zote humvisha mwenye mali nguo gani? Taksu rijala mahabatan wa jamala, huwavesha watu wenye mali nguo ya utisho na jamala. Ukamuona mtu utisha, hatia na mali. Ukamuona mtu mzuri na ukenavi, yeye mwenyewe akubali kwamba kuwa ni uzuri, lakini ukamuona nzuri kweli kweli, hatia una mali. Mafhum? Taksu rijala mahabatan wa jamala, maandiko. Kisha akasema fahiya lisanu liman arada fasahatan, mali ni ulimi, ni lugha kwa mwenye kutaka ufasaha. Mtu huwa hajui kunena, hajui kunena, na wajuzi wa kuwajua wajuao kunena ni wajuao kunena kihakika. Ukamfanya mtu ni msemi na haisi kunena, sababu ni mali tu. Wahiya silahu liman arada qitalan, na mali ni silaha kwa mwenye kutaka vita. Aweza mtu ana mali fisi, au kama yule mshairi anaosema asadun alayya wa fil hurubi naamatun. Kuna mshairi mmoja asema asadun alayya, hujifanya simba kwangu, wa fil hurubi naamatun, katika vita mbio, katika vita ni mabio, lakini kwangu simba. Kisha mshairi akasema huja akakimbia kwa mbinja ya mwenye kupiga mbinja. Mtu akimpigia mbinja tu fyu zake na za kuwazima, lakini kwako akajifanya shujaa. Yote hao ni mali, kwa sababu mwenye mali aweza akakuweka ndani na yeye amelalia koti na ameshika remote. Sasa mali humuinua hata bakhili. Kamuona mtu bakhili, mara kamuona hunena na watu sema we ule huzungumza kweli kweli, hazungumzi, ni mali. Alaysa kadhalik? Na mwenye mali hakosi wafuasi. Please, haya ninayozungumza kwenye khutba niliyoshika na Mungu ni shahidi yangu, nazungumza venye mali, sizungumzi venye zihela za chundu. Wajua hivi sasa nyinyi mwaweza kupeka hesabu kwa watu wenye zihela za chundu mkasema amelenga, amelenga, au vipi hapo? Hapana, venye mali kulingamana na maandiko yalivyo huondosha ubakhili. La tatu jamani, kwenye mambo matano yanaondoa matano, alhayau yarfa'u yanaoinua matano. Haya huinua tabia. Angalia mwenye haya siku zote tabia zake ni za juu, aso haya hana tabia. Kwa hivyo ina maana haya ni khuluqi, aso haya hana khuluqi. Ni nini haya? Ili iinue tabia yako kwa haya. Khuluqun yab'athu sahibahu ala ijtinabi alqabih, haya ni khuluqi ambazo humpeleka mwenye khuluqi hizo kujiepusha na mambo machafu. Wayamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhil haqqi, na akajizuia na kufanya taksiri katika haki ya mwenye haki. Hata mwenye haki wewe waona haya kunyima haki yake. Sikiliza vizuri, wallahi ndugu zanguni katika imani, maandiko ya dini yetu ya Kiislamu ukiyaamulia kwa ikhlasi, nataka kuyazungumza yatakiwavyo kumridhisha Mwenyezi Mungu, hatoki mtu kwenye andiko, hata mimi mseme, hata nyinyi wasikilizaji mkisikia kitu tayari mwataka ipigwe salamu, mwende mkakae mkazungumze muyatakayo, au mkaeneze amesema hivi hapana, si hivyo. Maneno ya dini ya Kiislamu yanamlenga kila mtu, my friend, kila mtu.
Hivi hapa ninavyozungumza kuna mengine kidogo huyapisha pisha kana yale mawimbi mapesi mapesi, lakini kama nkuyaata yote yote agonge gonge madawa agonge gonge kitabu, nani atatoka? Mimi hapa nitakozungumza na rasha rasha zinafanyaje? Kwa hivyo kuweni makini katika hii dini, wacheni mambo ya kuleta leta mambo ya kuharibu haribu mambo katika dini ya Mungu. Tayib, haya humfanya mtu hata awe na haya, nsimpokonye hu haki yako. Una haki wewe, ni yako, alaysa kadhalik? Basi naona haya zitanifinika kwa khuluki ya kwamba mimi nitafanya juu chini, huyu mwana haki yake nimpe. Hizo ni haya, ni khuluki. Kwa maana haya hukuza khuluki. Sasa tabia yako njema umeiona kwamba hapana, maskini nilipokwenda kuitaka hii deni kwake alinipa deni, hakunipa nkuninyanyura, simpelekei tena. Basi mimi tabia yangu, imagine mafunzo ya Mtume, tabia yangu na haya zanifinika mimi kuiata kuilipa deni yake. Utafanya hizo ni khuluq. Mvangapi hivi sasa ukiwanuka kanzu zao hunuka deni? Wangapi? Na nikisema hivyo semi pengine mimi sina madeni, ni wangapi? Lakini insha Allahu Taala atufanye sisi watu wenye madeni wenye nia ya kulipa madeni ya watu, asitufanye wenye madeni kisha kupata deni ukabumburuka. Nasallallahu salam. Haya ni katika matano yanaokuza khuluqi. Wa huwa, na haya ataghayyuru wa inkisaru, ni mabadiliko na mtu kujivundavunda. Ya'tari linsan, humfinika mwanadamu, min khawfi ma yuabu bihi, kuogopa kile anachochiliwa aibu. Mwanadamu siku zote takave na hofu ya kitu ambacho huchiliwa nacho aibu na watu. Ukiona watu wakutia wewe aibu kwa mambo fulani, fanya haraka haraka sana yale mambo unaotiliwa aibu uyazike, kwa sababu kila ukiyafanya ndio kuzidi kueneza kueneza kueneza. Sasa itakuwa kalamul balad, maneno ya mji huzungumza kuhusu aibu zako ambazo hutaki kuzifinika, na mja huzifinika aibu zake, hususwa akizisikia kwamba kwa hizi aibu huzungumzwa mitaani na barabarani na mijini. Hii ndiyo dini ninavyoifahamu, kama sivyo nakubali kurekebishwa. Wachu hunirekebisha mimi katika mitandao, wala tena hunirekebisha kwa kunitukana. Hasa safi, mimi sina wasiwasi wote, lakini nikielekea kwenye ramani niliyoipanga, ramani huwa ni hiyo hiyo insha Allahu taala. Na penye kosa nakubali kama nkosa, na pasipokuwa na kosa sikubali kwamba kuwa sikosa. Pahala ambapo pana makosa, achi unipambie unaambie sikosa, umejisumbua my friend, umejisumbua. Kosa ni kosa na lisilokuwa kosa si kosa. Hii ndio dini. Na dini mtu ifanya kumridhisha Mungu, haifanyi kuridhisha walimwengu. Waislamu watukufu, sasa hii haya katika jambo la tatu ni mabadiliko na kujivundavunda kuna kumfinika mwanadamu kwa hofu, kuhofu kile anachochiliwa aibu na hofu wa kile anachokejiliwa nacho. Pahala pahaya mwapajua, maandiko anasema, na pahala pahaya wa mahalluhu alwajhu, pahala pake ni usoni. Angalia wanavyuoni wetu Waislamu wanalenga kweli kweli, kwa sababu wakitoa kitu hukitoa kiliiva, kwa sababu wametukua mafunzo kutoka kwa mwalimu wa mtume wa Uislamu huu. Angalia mpaka mafunzo katika ulimwengu mzima, intelligence ya dunia nzima, utakavyokusema sema number 1 kwa ulimwengu wetu kwa intelligence nani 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 nani, wallahi alazim utakuta kwamba kwa mambo ameyapata kwa ufafanuzi sana katika Qur'ani tukufu. Intelligence ikikuweka katika kukujadili, huweko watu wawili tu ama watu watatu, hawafanyi jambo lolote. Mmoja atakuwa amefunga swala, mmoja ameweka kalamu hapa, basi hukuangalia wewe tu, hukuangalia uso wake na karatasi. Huku waulizwa wajibisha, kuna mtu kuangalia uso tu. Ina maana gani? Uso waweza kutoa statement kamili ya kwamba kwa wewe ni mkweli kwenye jambo ama si mkweli katika jambo.
Kwa sababu uso una bonge la ubaranganya, hususo ikiwa umefanya jambo ambalo ni makosa. Mwenyewe akikuona tu uso wako wewe huwezi kumkabili ulofanya kosa, wajua kwamba kwa ni kosa, ukamwangalia kama uko normal kabisa, na kuangalia kama urongo mtupu, utakuwa humwangalia tu kalmar'atil makhtuba, kama ule mwanamke aliyoposwa. Sampulia. Si mazito, ni uzito wa maandiko. Uislamu umesema uso wa mtu, angalia hata maandiko anasema la tasalil mar'a an khuluqihi, usimuulize mtu kuhusu khuluki zake, tabia zake. Fi wajhihi shahidun anil khabar, uso wake una statement kamili. Usimuulize mtu kuhusu ripoti yake, uso wake wa kupa taarifa kamili. Haya mambo haya, Waislamu watukufu, ndipo Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi akasema haya: al-imanu, iman bid'un wa sab'una shu'ba, ni sehemu 70 na kitu. Wal haya'u shu'batun min al-iman, haya ni sehemu katika iman. Rawahu Muslim fi sahihi. Fihi riwaya al haya'u la ya'ti illa bi khair, wa fihi riwaya al haya'u khairu kullu, wa fihi riwaya al haya'u kulluhu khair. Kuna na la nne, as-samtu yarfa'u zalal, kunyamaza huondosha teleza. Ikiondosha teleza utakuwa kwa mambo, kwa sababu unapotemka hukufikiria ulilotemka, utacheleza kwenye kutemka kwako. Warasulu sallallahu alaihi wasallam asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut. Angalia ukinyamaza, wallahi utasalimika na mambo mengi, lakini ukijifanya mbabe wa kunena utanena yasokuwa, kisha ataleta mvurugo sana katika mujtama, kwa mujibu wa neno la Mtume lisiloanguka. Na wanavyuoni wamehesabu mambo 15 kwenye faida za mtu kunyamaza. Mambo 15 faida za mtu kunyamaza. Ukaamua ukanyamaza, wallahi utapata faida kwenye mambo 15 haya, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuinua. Litoshe tu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Khutba inayofuata akipenda Mwenyezi Mungu. Haya ni 10 sasa. Khutba inayofuata itakuwa ni hivi: matano huleta matano, mambo matano huleta matano. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi khutabi zote ni zangu, akipenda Mwenyezi Mungu naendesha na khutba zote biidhnillah, kana kaida kama toka Ijumaa tulifungue. Tumefahamiana sana, isipokuwa tukifanya mabadiliko kwa atakayekuja kuhutubu itakuwa mabadiliko tumeyafanya. Lakini ikiwa sitakuwa hapa, akipenda Mwenyezi Mungu, tukirudi tutakuwa silsila hiyo hiyo mpaka mambo 25 tuelewe. Sasa tunataka kuyajua matano yaletwao na matano, ili katika maisha yetu tuishi tukiwa na yakini, yakini ya uhakika isiyokuwa na shaka, tukimtegemea mwenye yakini ambao ni Mwenyezi Mungu, na kutokuwa na shaka ya aina yoyote ya riziki za mtu ama jambo lingine lolote kama tutakayoyapata katika mambo 25. Utaishi ukiwa na uhuru kweli kweli. Yashike 10 hayo kwenye matano yajulikanao na matano, na haya matano yanayoinua matano, utajua na matano yanayoleta matano. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima.
Ya ayyuhalladhina amanu, hii aya nairudia tena jamani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu. Tupata faida gani jamani? Yuslih lakum wa yaghfir lakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu ja'alana Allahu min alfaizin. Wa yaqulu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya Rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma kfina sharra alhasidin wa sharra albaghidin wa sharra aljinni wal insi wash-shayatin.